Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ilipie daraja 27.
Amin.
Kama ilivyo kawaida yetu, baada ya kuswali swala asubuhi hapa msikitini, msikiti wa Ijtimai Kidoti, huwa tuna darasa fupi kwa ajili ya kuelekezana hatua kwa hatua kwa yale mazuri ya dini yetu, tukitarajia kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala atatulipa sisi malipo ya mtu aliyekwenda hija na ikakubalika, na hija yenye kukubalika haina malipo mengine kama siyo pepo. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atuthibitishie malipo hayo makubwa. Semeni amin.
Amin.
Leo kwenye darasa letu hili tutazungumzia juu ya mambo yenye kutengua udhu. Mambo gani?
Yenye kutengua
Tutazungumzia vitenguzi vya udhu, kwa maana mambo yenye kutengua udhu. Kama tunavyojua kwamba unapotaka kwenda kuswali uhakikishe umetia udhu, kwamba huwezi kukurupuka tu kwa kuwa wakati ni tayari au umeisikia dhana ukaenda kuswali pasina kuhakikisha unao udhu. Na udhu ni kitu kinachoingizwa, lakini pia ni kitu kinachoweza kutoka. Tumefahamiana? Udhu ni kitu kinachoingizwa na pia ni kitu kinachoweza kutoka. Sasa kuna mambo ukiyafanya udhu wako unaondoka, na ukiswali huna udhu utakuwa unapata dhambi na swala yako haiswihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la salata liman la wudhua lahu, hana swala mtu ambaye hana udhu. Kila mmoja niangalie mimi huku, we babu angalia huku. La salata liman la wudhua lahu, hana swala yule ambaye hana udhu, kwa maana hana utahara unaomhalalisha yeye kusimama mbele ya Mola wake na ikakubalika swala yake. Muda wa kuwa hana udhu, basi swala yake huwa haisihi. Sasa mambo yenye kutengua udhu ni matano, au yale ambayo tutayataja hapa. Vitenguzi vya udhu ni vingapi?
Vitano.
Vitano. Kitenguzi cha kwanza, pale ambapo shati ya udhu kutokwa na kitu kwenye moja ya njia mbili, kutokwa na kitu kati ya moja ya njia mbili. Kitu hicho kama kitatoka kwenye mbele, uchi wa mbele au nyuma, basi udhu wako utaondoka. Sawa kiwe ni cha kuonekana, pengine umekojoa, umekwenda haja kubwa, kilichokutoka umekiona au hujakiona, lakini umekisikia. Tumefahamiana eh? Sawa kimetoa sauti, sawa hakijatoa sauti, sawa kimetoa harfu au hakina harfu. We mazingatio Kwamba kutokwa na kitu kwenye katikati ya moja ya njia mbili. Tumefahamiana eh? Sisi watu tuna njia mbili za haja, mbele na nyuma. Kwa hiyo kutokwa na kitu kati ya moja ya nini? Njia mbili, udhu wako utakuwa haupo. Ni hukumu tu, huwezi ukaona kwamba kwa sura ushatoka, kifikra. Tumefahamiana? Kitenguzi cha kwanza cha udhu ni nini? Kutokwa na kitu. Babu amka. Hey. Kutokwa na kitu kati ya moja ya njia ngapi?
Mbili.
Mbili. Kutokwa na kitu kati ya moja ya njia mbili, udhu wako ujue ushatoka.
Mbili.
Hata kama mwenzako hakukujua, Mungu kesha kujua na ndiye anaye kulipia swala yako au kutokuilipia. Kwa hiyo utakuwa humpati mtu, utakuwa unapata dhambi na swala yako haisihi na utahesabiwa hujaswali. Tumefahamiana eh? Kitenguzi cha pili cha udhu ni usingizi mwingi. Usingizi mwingi, vyovyote utakavyokaa, matako yaguse chini au yasiguse, ukisinzia sana kiasi cha kuwa mwenzako kama ataambiwa mpe 100,000 huyo pia husikii. Umelala kabisa, vyovyote ulivyokaa, udhu utanini? Utatoka. Kwa hiyo ukilala sana, vyovyote ulivyokaa, ujue udhu utatoka. Unasinzia sinzia, unasikia sikia, pale huwa haujatoka eh? Kwa hiyo usingizi mwingi. Kitenguzi cha pili cha udhu ni nini?
Usingizi mwingi.
Usingizi mwingi, husikii wala hujui linalosemwa, ule huwa usingizi mwingi. Vyovyote ulivyokaa, ujue wewe huna udhu, ukatie nini? Udhu. Jambo la tatu linalotengua udhu ni kuondoka kwa akili. Kuondoka kwa nini?
Akili.
Hii akili inaweza kuondoka kwa kulala, nini, kulewa, tumefahamiana eh? Au kwa kulala, pale huwa ndo utambuzi haupo pale, au kwa kulala, tumefahamiana eh? Kuondokwa na akili kwa kulewa au kwa kulala, tumefahamiana eh? Au kwa njia yote ile itakayokuwa sasa ufahamu haupo, akili ni ufahamu, basi udhu wako utafanya nini? Utatenguka. Sikiliza vizuri, tutamuuliza mtu hapo. Kaa vizuri baba, kaa vizuri. Haya, tuko jambo la ngapi sasa nalokwenda nalo? La nne. Kumgusa mwanamke ajinabii. Kumgusa mwanamke ajinabii. Mwanamke ajinabii ni yule ambaye sheria utakapokuja kuwa mkubwa unaweza kuja kumuoa au kuolewa na yeye. Kumgusa mwanamume ajinabii nini, mwanamke ajinabii, au yule mwanamke kumgusa mwanamume kama huyo. Ina maana ukimgusa babako udhu hautenguki eh? Kaka yako yule wa baba mmoja mama mmoja, udhu hautenguki. Ukimgusa ami nini, ukimgusa nini shangazi, tumefahamiana, au hakike kamgusa ami, udhu hautenguki. Kwa hiyo kumgusa mwanamke ajinabii udhu huondoka. Kumgusa kwa matamanio, kumgusa kwa matamanio mwanamke gani? Mwanamke gani? Ajinabii. Kumgusa kwa matamanio mwanamke ajinabii. Babu, unasikia? Inaelekea hujawahi kusikia kwa ulivyokaa. Nalo hutengua udhu. Hili la mwisho linalotengua udhu, kugusa uchi wa mwanadamu. Kugusa uchi wa nini?
Mwanadamu.
Mwanadamu kwa ndani ya mkono. Ukijigusa uchi wako au mwenzako kwa ndani ya mkono, umeona kiganja ndo hiki, kumgusa kwa huku, udhu hufanya nini?
Kutoka.
Hutoka. Babu, ukilala hutosikia kitu, amka. Ha?
Ulikesha? Haya, tunarejea tena. Mambo yenye kutengua udhu ni mangapi?
Matano.
Matano. La kwanza
Kutoka haja
kutokwa na kitu, kutokwa na nini?
kitu.
Kati ya moja ya njia mbili, chochote kitakacho kutoka, wenzako wakusikie wasikusikie.
Mbili.
Ukijua tu mimi nimetokwa na kitu, nimekwenda haja, au nimetokwa na kitu pengine cha upepo au harfu, we mwenyewe ujijue, lo, udhu usha nini?
Ushatoka.
Kwa hiyo nisije nikaswali na namna hii nikatie udhu. Jambo la pili linalotengua udhu, kulala sana. Kunini? Kulala sana, vyovyote ulivyokaa udhu huondoka. Umefahamiana eh? Udhu huondoka, hata matako yaguse chini. Ukilala sana udhu huondoka, huwa ushatoka. Na Mtume amesema faman nama falyatawalla, atakayelala atawadhe. Lakini ndio imeonekana usingizi wenyewe kumbe ni ule mwingi. Jambo la tatu ambalo hutengua udhu ni nini?
Tuko na akili.
Kutokwa na akili. Kutokwa na akili, yani kutokwa na ufahamu, ukawa hufahamu kitu. Naweza ikakufahamu huo ukaondoka kwa kulala au kwa kulewa au kwa jambo jingine lolote, pengine umekula dawa zikakulevya. Jambo la nne linalotengua udhu, kumgusa mwanamke ajinabii. Kumgusa mwanamke ajinabii kwa matamanio. Kumgusa kwa matamanio mwanamke gani?
Ajnabi.
Ajinabii ni yule halali kumuoa, ndio huitwa mwanamke ajinabii. Ukimgusa kwa matamanio, udhu utafanya nini? Utaondoka. Jambo la tano tumesema ni lipi?
Kugusa binadamu uchi wake.
Kugusa uchi wa mwanadamu kwa ndani ya nini?
Mkono kiganja.
Kwa ndani ya mkono. Kugusa uchi wa mwanadamu kwa tumbo hili la nini? La kiganja, udhu hutenguka. Kwa hiyo leo tutaweka hapa na tuyazingatie, alhamdulillah, tuyazingatie vizuri haya. Tumefahamiana eh? Tufanye nini? Nyinyi huko tumezungumzia nini leo? Kuna wengine wanalala huko. Nyinyi wa kike tumezungumzia nini? Semeni sana, sijasikia. Mshajua mambo yenye kutengua udhu eh? Haya basi, kesho inshallah mjitayarishe kuja kuyataja hayo. Tutakuja kumuuliza mmoja mmoja mambo matano haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.